Okay. Karibuni tena kwenye channel hii. Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji, na leo naenda kuonyesha jinsi ya kumbadilisha mtu nguo. Ni kubadilisha kitambaa cha nguo aliyoivaa mtu yeyote. Kuna namna ya kubadilisha nguo, kuna jinsi ya kumvalisha mtu nguo, kuna jinsi ya kubadilisha kitambaa cha nguo au kubadilisha rangi ya nguo. Leo nakuonyesha jinsi ya kubadilisha kitambaa cha nguo. Kama kawaida, fungua Photoshop yako, nenda kwenye file, open, alafu tafuta picha zilipo. Zangu zipo kwenye desktop hapa, nitachukua moja wapo hapa. Hii hapa nitaifungua. Na kama huja subscribe, bonyeza button hapo chini subscribe ili uweze kupata video ambazo nitakuwa na upload kila siku. Umeshaifungua hii picha, angalia hapa kwenye layer, utakutana na layer imeandikwa background, ibonyeze mara mbili au double click. Baada ya kui double click utabonyeza okay. Okay. Baada ya kubonyeza okay, unaona hii nguo ina rangi fulani hivi kijivu kijivu, na nataka niibadilishe na iwe nguo ya maua maua. Nataka niiwekee maua. Kwa hiyo baada ya kuifungua hii tena, nenda kwenye file, open, alafu nenda sehemu ambapo umeweka vitambaa vyako. Inaweza ikawa ni vitambaa, vitenge au nini. Vitu hivi unaweza ukavipata Google, Google unaandika fabrics au utaweza kuandika vitenge na vitambaa vitakuja. Kwa hiyo tutatafuta kitambaa kizuri hapa. Kama unavyoviona vitambaa viko vingi hapa. Utachagua chochote. Changu nilichokipenda ni hiki hapa. Baada ya kukifungua hiki kitambaa utaitoa hapa chini yake, alafu utaenda kwenye moving tool utaibonyeza. Hii moving tool itakusaidia kuhamisha hichi kitambaa kutoka kilipo kwenda kwenye picha ambayo unataka ubadilishe rangi ya nguo au kitambaa cha nguo. Kwa hiyo utairudisha, alafu utarudi kwenye picha yako, uta resize ili iendane na mwili wote jinsi ulivyo. Uta resize mpaka uone nguo yako ilipoishia, alafu utabonyeza okay, au utatia tick. Baada ya kutia tick, njoo upande wako kushoto, kuna sehemu imeandikwa capacity, fungua au bonyeza hapa, alafu utaona kuna hichi kitu kipo hadi mwisho, kipunguze. Unapopunguza hapo, unapunguza capacity ya nguo isionekane, ili tuweze kuona vizuri mwili wa ndani. Baada ya hapo, nenda kwenye pen tool, ipo upande wako kushoto hapa. Hii pen tool itatusaidia kukata sehemu zote ambazo nguo inatakiwa ipite. Kwa hiyo utaibonyeza, alafu nenda kwenye zoom, zoom vizuri iwe karibu ili usikosee, alafu nenda rudi kwenye pen tool, ibonyeze. Baada ya kuibonyeza pen tool, utaanza kukata sehemu zote ambapo hii nguo ya awali imepita. Kwa hiyo nitakata taratibu, angalia unapokata usikosei, ili nguo ipite sehemu zote ambazo unataka nguo yako ipite. Kwa hiyo tutaenda taratibu. Na kuomba kama hauja subscribe, bonyeze button hapo chini, utakuwa umenipa nguvu sana ya kuendelea kuupload more videos kukufundisha jinsi ya kuedit picha kwa kutumia Photoshop.
Utaikata taratibu mpaka uone umefikia mahali ambapo ni mwisho. Baada ya hapo, kama unavyoona tayari nimeshaikata, alafu nitaizoom out kidogo ili nione vizuri. Baada ya hapo, bonyeza control kwenye keyboard yako, control kabla hujaiachia, bonyeza enter, control enter. Unaona tayari eneo lipo selected vizuri. Then baada ya hapa tunaenda kuongeza capacity. Unakumbuka tulipunguza capacity hapa ya nguo au ya kitambaa ambacho tulikuwa tunataka tumvalishe huyu mtu. Kwa hiyo tutaiongeza capacity, na kama unavyoona tayari capacity imeongezeka na ndani mtu haonekani, ila zinaonekana sehemu ambazo zimekuwa selected. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja kubonyeza hichi kialama cha kamera, ni alama ya kamera lakini inaitwa layer mask. Kwa hiyo utaibonyeza hii. Okay, baada ya kuibonyeza kama kawaida unavyoona nguo imebadilika, imeweka maua tofauti na imebadilisha rangi yake ilivyokuwepo mwanzo. Kama unavyoona, inaonekana reality. See? Kwa hiyo hii ni njia nyepesi ya kubadilisha nguo yoyote, kumbadilisha mtu yoyote. Na asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama huja subscribe, bonyeza kibonyezeo hapo chini kimeandikwa subscribe ili uweze kunisaidia ku upload video nyingi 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 zaidi. Asanteni sana.